Serikali hii iko na haja kubwa ya damu ya wananchi wa Kenya na lazima tuikomeshe. Sasa mmenivalisha mambo ya amani, na mimi nilikuwa nimekuja nimejiandaa vita. Mimi ni one term, nyinyi ni one term. Harambee, harambee! Wasikie wasisikie, wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? Ikienda itaenda kidemokrasia, na ndio sisi nasema kama alternative, serikali ambayo inangojea, serikali badala ambayo tunangojea kuchukua usukani. Tunasema watoto bado wajue kwamba wako kadi ndio, lakini wanaweza kuendelea na kuchukua kadi kwa sababu hiyo register haijafungwa, ili kwa sababu walipata kura karibu, wameandikisha kura zaidi ya milioni 2, wajihami na hizo, kwa sababu unadiu na serikali ambayo kiongozi anasema watoto wakifanya maandamano kikatiba wapigwe risasi kwa miguu. Iende isiende? Watoto walipigwa hakupigwa? Hata juzi wakati wa mgomo wa matatu watu 4 walipigwa risasi kwa sababu wapiganiaji wapigania uhuru wa nchi hii. Na hapa uliona kina mama wa Nyakinywa wakiimba wakikumbuka vile mimi ni mjukuu wa Mau Mau. Wao walipigana wakauawa na wakoloni. Sasa kuna wakoloni mamboleo ambao tumewachagua na kura zetu na bado wanazidi kuua watoto wetu. Waende wasiende? Kwa hivyo mwezi unaokuja tutakuwa tukikumbuka vile vijana wetu zaidi ya 100 ambao wameuawa na serikali hii dhalimu. Tarehe 25 Juni, leo ni tarehe 23 Mei, baada ya mwezi mmoja tutakuwa tukikumbuka vile watoto waliuawa kwa sababu ya kusema wanataka nchi ambayo inatawaliwa kiwazi. Hawataki nchi ambayo ushuru wake umekuwa mkubwa kiwango kwamba wawekezaji hawezi kuleta mali yao na kuwekeza katika uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Wakasema hawataki serikali ambayo inaongozwa na wezi na kateli ambayo mambo yao ni kuhangaisha wananchi. Wakauawa. Kwa hivyo mwezi mmoja unaokuja tutawakumbuka vijana. Na pia tukikumbuka vijana tujue hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Ni kweli si kweli? Tunavyozungumza nasikia bunge inaanza kikao Jumanne. Leo ni Jumatatu. Leo ni Jumamosi. Jumanne ijayo hawa bunge ambao wengine mtawaona hapa wanarudi kwa bunge. Wamekuwa wakifanya aina fulani ya public participation on the finance bill ya 2026-2027, ambayo hii finance bill ikipitishwa ndio sasa itagharimia uchaguzi ujao, bajeti hiyo. Na kwa hivyo tayari sisi kama United Alternative Government tumeangalia na tukaona makadirio mengine hapo ni ya kuumiza zaidi wananchi. Kwa hivyo next June tukikumbuka mwezi wa tatu, mwaka wa tatu tangu vijana Gen Z wauawe, tutakuwa pia tukipinga vikali mengine ambayo Bwana Ruto na serikali yake wanaweka juu ya mambo haya. Na kwa hivyo tunafanya hayo kwa njia ya amani. Mkutano huu tunakutana katika hali ya amani, na tunataka amani idumishwe nchi yetu. Now, have you ever imagined for you to gain lasting peace, you have to sacrifice, sometimes bitterly, because peace is not the absence of sometimes conflict.